Wanaharakati TV.
Na kwanza Billnass nilikuwa namdai. Sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai Billnass milioni 1,700,000. Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuniletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamwongezea milioni 1,300,000. Kwa hiyo jumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapa ni milioni 4. Nishapata simu nyingine, so that enough. Nimemsamee deni na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend, yes.
Suti ya Baba Levo ina cost kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida, kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo. Kiuhalisia, unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto ni kama 700,000. Sio hela nyingi kujishaua, lakini ni 700,000. Chana kimziki na kila kitu. Mbona Billnass na Nandy ni wanamuziki? Hamjauliza kuhusu wakiachana itakuwaje. So kwa upande wangu mimi naona ni muda mwafaka kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, binti mzuri, ana maumbile mazuri, anajua kucheza, anavyotuonesha namna anavyoweza kukatika kwenye music. Ina maana mambo yake ni mazuri ndani.
Okay.
Sasa kifuani ukimuona mtoto ni mashallah, saa 6 mzigo umesimama. Kwa shida ni nini kwa Diamond? Sijajua anatafuta nini yule baba yule.
Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano
Mimi ninahakikishia ni watu mtu na mpenzi wake. Mimi kuishi nyumba moja hilo sijajua, lakini huwa namuonaga Zuchu anamlisha Diamond sometimes.
na wanaishi nyumba moja. Unamuonaga? Unaendaga kwa Diamond au unaendaga kwa Zuchu?
Kwa Diamond hapo namuonaga Zuchu sometimes. Diamond amekuwa amekaa amechoka. Zuchu, unajua Diamond anakula kwenye toroli.
Okay.
Toroli la vyakula lile linasukumwa, Zuchu anali P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mimi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka anamfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri? Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie. So bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi hao okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa. Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza zaidi na zaidi, itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo umesema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe yake. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndio kasepa na kijiji.
Alimfanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk mpaka wewe?
Mimi hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu ya.
Clear the air kwanza, sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5.
Yeah. Nani
P-Funk pia kwenye ile comment yake.
kwenye comment yake P-Funk alinifanyia wimbo unaitwa ambayo alikuwa na 50 ndio alionidai, ambayo hiyo Wanyee ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribat Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe, wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Tumeona Harmonize amevisha pete Kajala, so kuna ndoa inakuja hapo nahisi.
Yeah.
Au yeye anatamani kuona nini?
Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi. Hiyo lawama yote ya nyuma. Au sababu mimi siwaombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda nasema sababu okay, tuangalie sasa vizuri mimi na wewe wote waandishi wa habari mpo. Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize. Nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza.
Tulichati naye nikamwambia kama Kajala kuja achaje fedha, chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako.
Chukua fedha.
Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kupata hata milioni 25 40 ukosi. Umeona bana? Kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support wauane. Harmonize ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analuka luka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo I enjoy maisha. Nimemwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyinyi hamuoni kama ameacha? Kwa sababu Diamond alikuwa akienda Mwanza na yeye anaenda Mwanza. Diamond akienda Kahama na yeye anaenda Kahama. Diamond Marekani na yeye Marekani. Za uso za uso za uso za uso za uso. Sasa hivi ametulia. Sasa hivi yeye atulie, sisi ni familia, sisi ni wanamuziki wote tunafanya music, so atulie, tutamsupport. Rayvanny mara ya mwisho nilimuuliza kuhusiana na fedha, kwa sababu mimi na yeye anasema natoka, mimi namwambia usitoke. Umeelewa vizuri? Tulibishana mimi na Rayvanny. Akaweka hoja na mimi nikaweka hoja. Tukabishana, mwisho hoja zake zikawa zina mashiko zikanizidi. Nikamwambia basi unatoka Hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana.
Hoja yake ilikuwa inasemaje? Kama hoja gani mfano?
Vingi kuhusiana na pasenti, ameongea vitu vingi kuhusiana na ukubwa, ambapo Diamond mimi aliniambia, akaniambia Baba Levo, mimi Diamond, watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini kwamba wakija karibu yangu watakuwa wakubwa. Lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanagundua kuendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo. Umeelewa vizuri? Ambacho mimi hicho nakijua. Leo hii mimi nitatengeneza msanii mwingine atanyanyuka hapo, lakini baadaye itakuwa haya haya. Kwa natengeneza system, mikataba ambayo hata akiondoka mimi haina madhara, weka hela yangu aende. Akaniambia kama Rayvanny ni mtoto wangu na mimi hamna mpenda kama Rayvanny. Au sio bwana? Kama nataka kuondoka it's okay.
Na tumeona ile nani Lukamba pia ameondoka.
Wacha malizia kwanza hapo nio.
Asa Lukamba ni mpiga picha, kameramani wewe naye.
Ngoja malizia hapo kwa malizia hapo malizia hapo kwa nio, usimtoke kwenye mada.
Kuchanganyikiwa kwa kameramani.
Hapo.
Mtu ni mpiga picha yule.
Bale tuendelee.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alichokionyesha, ameonyesha yuko peace kwa Rayvanny na hataki maneno mtoto wake. Amemwambia lia Rayvanny machozi mimi mbele yangu machozi Ray, umeona bana, akamwambia usitengeneze mazingira ya mimi kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni. Au sio bwana? Mimi nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umepata fedha, mimi kwangu hiyo mimi ni ufahari. Nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umetajirika, unajenga nyumba ya mama yako, unajenga nini? Hizo unaziangalia, unataka kutoka, unataka kutajirika. Kwa sababu moja kati leo, kesho natakiwa aende studio arekodi na Beyonce na kila kitu. Akienda kupeleka budget ile ni kampuni, lazima kampuni lazima ufuate process. Hizo process zinatengeneza delay. Mwasibu kafanya hivi, ukafanya wasaini, wakae kikao na nini na nini. Sababu ni mahela mengi, unatakiwa utoe milioni 400, 300. Kwa lazima vikao. Sasa huwezi kusema eti Rayvanny anataka kufanya collab na Beyonce, waache wachukue hela za Mbosso wamwekee Rayvanny aende, kwa sababu msanii sio peke yake, lebo na watu wengi. Kwa hiyo Rayvanny hiyo kaliona na hoja yake ilikuwa ni ya msingi kwamba anataka akiamua kitu anaamua yeye mwenyewe, so it's okay. Lakini Diamond hana kinyongo chochote na Rayvanny. Na Rayvanny mimi niko tayari kufanya naye kazi kama ataondoka katika PC, lakini akiamua kurusha mishale tutakutana naye uso kwa uso. Kwa tutaenda na Rayvanny vile ambavyo yeye anaona ni sahihi. Kwa sababu Rayvanny mimi ndo alinipeleka Ngongingo, Diamond napata hela kuliko kitu chochote. Na mimi bora nife mimi niko kuna muda nilikuwa natamani kama kungekuwa na uwezekano hata kama dhambi zake hizi zibakia, kwa sababu Diamond tushamuombea sana, dhambi zishapungua. Hizi zibakia kidogo ingeweza kutugawia sisi machawa wake tukapata hata dhambi hata kidogo kidogo abakie, ili hata akifo Mungu ampokee. Ametusaidia sana, familia zinakula zinajigaragaza. That's enough.
Taarifa za kudaiwa hela ya kuvunja mkataba zikoje?
Rayvanny ana mahela, Rayvanny amelipa hela na naamini hayo ni mambo yao wenyewe, kwa sababu sijaona cheki ya kuingia benki, lakini Rayvanny alinihakikisha kwa sababu nilimuuliza mwisho, okay, unataka kutoka, umenishinda hoja, unatoka. Una hela? Akaniambia Baba Levo hela ninazo. Rayvanny alikuwa anajenga gorofa lake, nadhani utaona kama sasa hivi kidogo amelistopisha, kwa sababu nadhani anataka kumalizana na hawa ili aendelee na vitu vyake. So kwa mimi sioni kama kuna ubaya wowote, lakini Rayvanny mbele ya vyombo vya habari anatakiwa kujua kwamba mimi niko na yeye kwa sababu yeye ni rafiki yangu, tuko pamoja, lakini niko na yeye endapo Hatumshambulia Diamond kivyo vyote. Akimshambulia, akimshika shati Diamond, tutauana. Yes. Naomba niende. Sawa ndugu yangu.
Wanaharakati TV.